Yes, bana, game ya Bongo Flava kwa sasa hivi ni game ambayo imekuwa kinoma noma na ni game ambayo imegeuka kutoka muziki wa kufanya tu kwenda hadi muziki wa kufanya ili kupata pesa. Haya yamedhihirika rasmi tukiona baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava pamoja na majengo yao na vitu na mali ambazo wanazimiliki. Tukiangalia mtu kama Diamond Platnumz, mtu ambaye anamiliki mali nyingi sana, magari yake kifahari pamoja na nyumba ambazo anazimiliki, na hizi fedha basi zinatokana na muziki wake. Nahreel pia amekuwa msanii ambaye ameinspire wasanii wengi sana chipukizi kufanya mziki kutokana na nyumba anayomiliki, bonge moja la gorofa. Of course Mwana FA na AY pia wamekuwa ni watu ambao wana inspire pia vijana wengi sana kuingia kwenye mziki kutokana na mali ambazo wamezichuma kutokana kwenye mziki wao. Ommy Dimpoz pia maisha yake ambayo anaishi maisha fulani hivi ya kifahari, yale fulani hivi la kishua sana, ambalo limewa inspire watu wengi sana kuingia kwenye game ya muziki, na maisha haya basi yanatathmini rasmi kwamba muziki wa Bongo Flava sasa umekuwa muziki wa hela. Sasa basi siku ya leo pia Christian Bella Obama kutokea Kongo kule, ambaye anafanya muziki wake nchini Tanzania, amepost mjengo wake ambao haujaisha, lakini unaonekana kwa bonge moja la mjengo. Lakini pia kama unavyoona hapo kwenye video, mpenzi mtazamaji, huo ndo mjengo wa Christian Bella ambao uko kwenye finishing, yani hatua za mwisho. Sasa labda kitu ambacho ulikuwa hukijui kuhusu huo mjengo wa Christian Bella, na kuletea vitu 7 exclusive ambavyo ulikuwa hujui kuhusu mjengo wa Christian Bella. Jambo la saba bana ni kwamba nyumba hii bado haijakamilika, ingawa iko kwenye hatua za mwisho, of course kama unavyoona hapo. Lakini ujenzi wa nyumba hii ulianza tu baada ya kukutana na Ruge Mutahaba. Rest in peace bwana Ruge Mutahaba. Lakini pia Ruge Mutahaba ndio inasemekana amemtengenezea thamani ya kulipa milioni 10 kwa show ambazo fedha hizo hakuwahi kulipwa tangu mwaka 2013. Yes, jambo la tano pia ni kwamba ujenzi wa nyumba zote hizi mbili zilizopo Tanzania, lakini pia na nyumba zake nyingine mbili ambazo ziko huko nchini Kongo, lakini pesa hizi zake zote za kujenga nyumba hizi mbili zinatokana na mziki wake ambao anaufanya. Nyumba zote hizi za Bella ziko location moja ambayo ni Mbweni, na Bwana Bella amesema kwamba mwaka huu amepanga yeye kuhamia kwenye hizi nyumba ambazo anazijenga. Yaani mwaka huu nyumba zake zote mbili anataka zikamilike na ahamie kwenye nyumba hizo. Jambo la tatu ambalo ulikuwa ulijui ni kwamba hili ni gorofa la pili alituonyesha, lingine lipo kwenye level ya katikati kwenye hatua za kukamilika. Yes, hili hapa ni gorofa ambalo la pili ambalo ametuonyesha hivi leo. Kuna gorofa ambalo alishatuonyeshaga recently, lakini hili hapa ni gorofa la pili ambalo ametuonyesha Christian Bella. Lakini bana, kuhusu gharama za msingi, labda ulikuwa hujui, ambalo jambo la pili na kujuza kupitia nyumba ya Christian Bella ni kwamba msingi wa nyumba hii peke yake amesema una gharimu zaidi ya shilingi milioni 100. Yaani msingi wa hii gorofa ambao unaiona hapo mbele, mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, msingi wake wenyewe tu unagharimu shilingi milioni 100. Lakini pia jambo la kwanza ni kwamba kiwanja cha nyumba hii alinunua mnamo mwaka 2016, lakini gharama ambazo alitumia kununua kiwanja hiki ni shilingi milioni 55 kutoka milioni 80 ambayo alikuwa akihitaji mwenye eneo. Yaani mwenye eneo alikuwa anahitaji shilingi milioni 80, lakini Bella akamshusha mwenye eneo hadi shilingi milioni 55. Yes, get more updates, get more info kupitia Habari Kwanza Online TV. Kama huja subscribe, subscribe YouTube account yetu ya Habari Kwanza, lakini pia share video hizi na ndugu jamaa na marafiki waweze kujipatia taarifa nzuri ambazo wewe umejipatia. Ulikuwa na mimi Peter Sawe, the Gentle MC. See you next time.
Lex Van.